Wakristo wametakiwa kujitunza kiroho kuelekea msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Hayo yameelezwa na Askofu Mkuu wa Dayosisi ya Konde, Geoffrey Mwakihaba, katika ibada ya Jumapili ya siku ya Bwana ya kwanza katika Majilio Advent iliyofanyika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Tunduma.
Na tunapelekea msimu wa kukumbuka kuzaliwa kwake Yesu ambaye ni wokovu wa Mungu. Tunaalikwa tuandae sadaka ya mioyo yetu, tuandae na itikio kupitia vipawa vyetu, itikio la shukrani kwa ajili ya wokovu wa Mungu.
Mwakihaba ameeleza kuwa haijalishi tunapitia katika magumu kiasi gani, hakuna haja ya kukata tamaa. Ameongeza kuwa majira mapya tunayokwenda kuyaanza leo yawe chanzo cha kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu.
Huenda ulikuwa umekata tamaa kwamba haina haja. Huenda ulikuwa hujasikia habari njema kwamba sasa upo ukombozi tele. Nataka nikwambie hivi, haijalishi unapita kwenye magumu gani, kwenye tabu na dhiki, usikate tamaa. Ndio maana Yesu yupo na anakuja kwa ajili ya hayo. Kwa sababu ya hayo ndio maana anapita katikati ya maisha yetu, katika magumu ambayo wewe umekutana nayo. Usikate tamaa. Mungu yupo. Manema, Mungu yupo, usikate tamaa. Washarika wa Tunduma, msikate tamaa, ndio maana Yesu yupo. Usiangalie ugumu wa tatizo lako, angalia uweza wa Mungu. Mungu wa agano katika Yesu Kristo analeta mwaliko wa kurejesha mahusiano yetu na Mungu. Anaomba, anatutaka tutengeneze na kurudia.
Kwa upande wake, mkuu wa jimbo la Magharibi John Mwasakilali amesema kuwa uhai wa kiroho wa mtu ni jinsi anavyojitengeneza kiakili katika maendeleo.
Asante, asante. Siku moja niliwahi kuambia kwamba uhai wa kiroho wa mtu ni jinsi anavyokuwa na akili ya maendeleo kichwani. Yale maono yanayotafakariwa vizuri na kutafasiriwa vizuri na kuyatendea kazi ndio kiroho wenyewe. Watu wanawasifu Tunduma kwa sababu ya kiroho chenu kinakwenda sambamba na mambo mnayoyafanya yenye utukufu.
Naye mchungaji Ezekiel Mwandugulile amewashukuru waumini wa kanisa hilo kwa sadaka wanazozitoa kwa moyo, jambo ambalo limechangia ujenzi wa maduka ya biashara katika eneo la Msongwa, usharika wa Tunduma.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya jana iliyofanyika pale Msongwa. Kipekee sana tunashukuru viongozi wetu wa dayosisi, jimbo, Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kutoka jana mpaka siku ya leo. Lakini tuwashukuru Wakristo wote mlioshiriki mahali pale. Tunawashukuru sana kwaya zote mliofika mahali pale, mmefanya huduma, mmeimba, lakini mlifanya na changizo. Mungu awabariki sana wote waliofika mahali pale, kwaya pamoja na waumini na wajumbe wa halmashauri ya ushirika. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili yao kwa mazito matatu.